السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله عباد الله wa'malu salihan. Enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mfanye yaliyokuwa mema. Leo tuzungumzie ujubu shukuri ni'ami, wajibu wa kushukuru neema, wajibu wa kushukuru neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, na amekupeni vyote ambavyo kwamba mmeviomba kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi kudhibiti. Hakuna ambaye anaweza kudhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala idadi yake. Na katika aya hii Allah anasema kwamba anawapa wanadamu zile neema wanazomuomba, na hizo ni zile wanazomuomba, bali zipo nyingi ambazo wanadamu hawamuombi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye anawaneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Al-Imran: wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu. Idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, mlipokuwa maadui baina yenu, Allah akazunganisha zile nyoyo zenu, akazunganisha zikawa kitu kimoja. Wasbahtum bi ni'matihi ikhwana, na mkawa ndugu moja. Alikuwa anawakumbusha makabila mawili ya Ausi na Khazraj katika mji wa Madina kwamba walikuwa wakipigana wao kwa wao, lakini kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya amani akawa ameziunganisha zile nyoyo zao na wakawa ni kitu kimoja. Na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwakumbusha waja wake wasisahau kutokana na neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Ameyafanya haya kwa Musa alayhi salam na watu wake dhidi ya Firaun, kadhalika kwa manabii wengine, bali kwa waumini katika mahala mbalimbali katika Qur'ani Allah amekuwa akiwakumbusha kuhusiana na neema yake. Ndugu zangu katika imani, neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, lakini kubwa katika hizo ni neema ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini. Kwa hiyo neema kubwa miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha ni kutufanya sisi kuwa Waislamu. Kadhalika katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala anasema: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kwa hakika Allah amewaneemesha waumini pale alipowapelekea mtume miongoni mwao ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kumbe ujio wa mtume sallallahu alayhi wasallam ni neema kwa waumini. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. Allah subhanahu wa ta'ala vyote vilivyomo ardhini na mbinguni vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala akawa amevifanya kuwa ni vipesi kwetu sisi, akavifanya vitumikie. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah subhanahu wa ta'ala amevifanya vilivyomo mbinguni na ardhini viweze kuwatumikia nyinyi Waislamu, viweze kuwatumikia nyinyi wanadamu, na vyote hivyo vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa vile ambavyo vinatoka mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha mvua ambayo leo tuko nayo hivi sasa. Wapo wengi katika jamii, wapo wanadamu wengi na maeneo mbalimbali wanahitaji mvua lakini wameikosa.
Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kushukuru katika hili. Bali ukimsikia yule ambaye anayesema kwamba mvua ikanyesha mikoani, na hii ni tabia ya baadhi ya Waislamu walioko mijini, kwa vinywa vyao bila kuwa na aibu, unawasikia wanasema kwa nini mvua isinyeshe mikoani, inanyesha Dar es Salaam, inanyesha mjini. Huu ni ufedhuli na kukufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mwanadamu unadhani kwamba mvua inakuja kwa ajili yako ulioko mjini? Kwani hakuna viumbe mbalimbali vinahitajia neema ya mvua hii? Wewe hujui watu wa mjini wapo ambao wanavuna maji na wana shida ya maji na wako mjini. Tushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua kama hizi zikinyesha, tutamke kwa kusema mutirna bifadlillah, kwamba mvua hii imenyesha kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikizidi basi Allah na makusudio yake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ifanye kuwa ya kheri na asifanye kwetu sisi kuwa ni ya shari. Ndugu zangu katika imani, zimekuja maana nyingi za shukuru. Baadhi wakisema huwa irfanu al-ihsan, maana ya kushukuru ni kule mtu kutambua ihsani ambayo anafanyiwa na wenzake, ihsani anayofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim katika kitabu chake Madarijus Salikin akielezea maana ya shukuru akasema dhuhuru ni'ma bil lisani wal qalbi wa bil jawarih. Maana ya kushukuru ni kudhihirisha ile neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhuhuru ni'matillah, kudhihirisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, kwa kusema, kwa kushukuru, kwa kutamka, wa bilqalbi, na kukiri ndani ya nyoyo kwamba neema hizi zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa biljawarih, na kufanyia kazi au kufanya ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema ambazo mtu ameneemeshwa. Na kwa maana hii wanachuoni wakasema kwamba shukuru iko na nguzo tatu, kwamba Muislamu ni wajibu kwake yeye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kushukuru kwake kutakuwa kumejengewa katika nguzo tatu. Moja ikidondoka katika hizi, muumini anahesabika kwamba yeye hana shukurani na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya zile neema alizomneemesha. Nguzo ya kwanza, al-i'tirafu bin ni'ma, ni kukiri na kukubali ndani ya moyo na kupenda kwamba neema hii niliyoko nayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyenipa na sio mtu mwingine, bali mimi nimefanya tu sababu. Na Allah anasema wama bikum min ni'matillah, kwamba na zile mlizonazo katika neema zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika nguzo za shukuru, kwamba ili muislamu aonekane unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, an-nutqu biha au at-tahaddathu biha, ni kuzizungumza neema alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na si vinginevyo, kwa zile neema za Mola wako alizokupa zungumza, sema hii nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sema mvua hii ametuletea Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah. Kadhalika katika nguzo za shukuru, kwamba wewe muumini unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, al-amalu bil jawarih, ni kuifanyia kazi ile neema aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada, kwa kufanya yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema aimalu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi yashakur, enyi watu wa Daudi, fanyieni kazi zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni. Kwa maana mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na neema ambazo Allah amekupeni. Wa qalilun min ibadi yashakur, na wachache katika waja wangu wanaoshukuru, bali wengi wanakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tushukuru neema za Allah jalla fi ula. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ziko faida, yako matunda mengi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ambazo ametuneemesha. Lakini miongoni mwa faida, miongoni mwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayatoa kama zawadi kwa atakayemshukuru ni kuizidisha ile neema iendelee kuwepo. Kama ilikuwa ni chache iongezeke. Allah anaizidisha muda wa kuwa wewe hiyo neema unatambua imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaizungumza katika kheri na ukafanya ibada mbalimbali kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, na alipotangaza Mola wako Kwamba ikiwa mtamshukuru atakuzidishieni. Yule atakayemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na akakiri kwamba neema hii amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamzidishia. Allah atamzidishia katika neema aliyonayo. Kama ni mali, Allah atamzidishia mali hiyo. Kama ni siha, Allah ataimarisha afya yake. Kama ni watoto, Allah atamuongezea watoto. Kila neema ambayo umeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni Uislamu, Allah atakudumisha katika Uislamu muda wa kuwa umeonesha shukurani kwake yeye. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Lakini ikifika hatua mwanadamu huyo amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akakufuru, akazipinga neema hizo, akadhani amezipata kwa ujanja wake, Allah anasema inna adhabi la shadid. Atambue kwa kutumia neema nilizomneemesha katika mambo ya haramu, kwa kutumia neema nilizomneemesha katika mambo ya batil, katika maasi, mwanadamu huyo atambue ya kwamba adhabu yangu ni kali. Allah ni mkali wa kuadhibu. Ndugu katika imani, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushukuru hizi neema ambazo tunaziona kwa macho, neema ambazo wengine wanazihitaji lakini Allah hajawapelekea, ametuchagua sisi. Na zile neema ambazo yawezekana tuzioni kwa macho, Allah anatuneemesha, Allah anatutia ulinzi. Unalala wewe usiku na wala hujui kinachoendelea, maskini uko ndani. Angeweza kuja mtu akachoma nyumba yako, angeweza kuja mtu akarusha bomu katika nyumba yako, lakini Allah akakutilia ulinzi wewe bila kujua. Hizi ni katika neema ambazo hatuzioni kwa macho yetu. Tuna kila sababu, bali ni wajibu juu yetu kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.